Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo ni siku nyingine, siku poa sana. Inawezekana kuna mambo mengi sana ambayo unatamani kuyafahamu hasa ya kimichezo. Sasa sisi ndio chaguo pekee ambalo tutakupa stori zote za kiburudani bila kusahau michezo. Siku ya jana kulikuwa kuna moja kati ya sintofahamu, ilikuwa ni katika press ya Haji Manara ambapo aliweza kuwaita waandishi wa habari na kuweza kuhitaji kuzungumza nao. Sasa mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye hiyo press ama kwenye huo mkutano wa Haji Manara na waandishi wa habari alikuwa anafahamika kama Priska. Huyu binti ni mtangazaji wa Clouds. Sasa kulikuwa kuna sintofahamu za hapa na pale ambazo zilikuwa zikiendelea kati ya Haji Manara na huyo Priska. Inawezekana kuna mengi sana uliweza kujiuliza baada ya kuweza kuiona clip ya Haji Manara akimwambia Priska kwamba tena wewe nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nakutamani sana, tulia tulia, vitu kama hivyo. Sasa Priska kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao inawezekana hata wewe utakupa maswali mengi, lakini pia utakupa majibu yote ya yale ambayo Haji Manara alikuwa akicomplain siku ile, siku ya press ama siku ya mkutano wa Haji Manara pamoja na waandishi wa habari. Priska kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama Official Priska Kishamba aliweza kuandika moja kati ya ujumbe mrefu sana ambao unasomeka hivi kwamba part 1, nini kosa langu kwa Haji? Akaweza kuweka alama ya kiulizo. Akasema leo nilikuwa sehemu ya wanamichezo walioweza kuhudhuria mkutano wa klabu ya Simba na waandishi wa habari za michezo, mkutano ambao uliongozwa na msemaji wa klabu hiyo Haji Manara. Mkutano ulipomalizika, msemaji huyo alipoweza kuruhusu maswali kwa waandishi waliokuwepo. Miongoni mwa waliouliza swali ni mwandishi wa habari Abduli Dunia. Dunia aliweza kumuuliza Haji rekodi za michezo mitatu ya mwisho kati ya Simba na Yanga ya ligi inayoonyesha Yanga alikuwa na wastani mzuri wa kupata matokeo dhidi ya Simba. Huoni kama kwa rekodi hii ubora wenu uko kwa timu zingine na sio kwa Yanga? Haji Manara aliwaka sana na kumshushia maneno mwandishi yule, huku akimtuhumu kuwa shabiki wa Yanga na ametumwa, huku akimtaka siku nyingine anapokwenda kwenye presi zake awe na maswali ya kueleweka na sio maswali ya uchawa. Baada ya Haji Manara kuwaka, nikanyosha mkono na kumuuliza Haji kuwa ni vyema kwa kuwa umetoa nafasi watu kuuliza maswali ujibu, kwa kuwa swali hilo lilikuwa na lengo zuri. Lakini Priska aliweza kuendelea kwa kuandika kwamba kama kawaida Haji Manara alitumia mkutano huo uliokuwa live kwenye television na blog mbalimbali kutupia maneno ya vitisho, akiahidi kunidhalilisha, kwani anadai ana SMS zangu nyingi ambazo sio nzuri. Kaa kimya wewe, tena wewe ndiye nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Nitakudhalilisha hapa, nina SMS zako. Huna adabu wewe. Unanivunjia heshima kwenye presi zangu kama nani? Alisema Haji Manara dhidi yangu. Mkutano ulivyoisha, Haji Manara alipita na kunifuata nilipokuwa nimesimama, akaahidi kunidhalilisha siku moja, huku akininyoshea kidole usoni. Nilijisikia vibaya kama binadamu. Wakati huo alikuwa anatoka nje akiwa ameambatana na watu kadhaa. Nilitoka nje ya ukumbi nikamwambia Haji, naomba usimame. Nikamwambia kwa nini kila kunapokuwa na hadhara ya watu huwa unatishia kunidhalilisha? Ni wapi nilikukosea? Naomba tumia fursa hii kuwaonyesha waandishi hizo SMS zangu unazosema ni mbaya dhidi yako. Haji alinisogelea na kutaka kunikunja mbele ya umma wa waandishi waliojitokeza. Waandishi kadhaa wakajitokeza waliokuwepo wakawahi kumshika, nami akanishika kaka anayeitwa Jackson kutoka Enicard kitengo cha mauzo aliyekuwa sehemu ya mkutano ule pamoja na Musa Mwakisu na wengine walikuwepo. Sasa akaendelea kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni part 2, anasema kwamba nini kosa langu kwa Haji Manara? Akaweza kuendelea kwa kuandika kwamba hii sio mara ya kwanza Haji kutumia jukwaa na watu kunidhalilisha. Amefanya hivyo kwenye grupu moja la Taifa Stars ambalo ni la kwake, kwa kuniita majina yasiyofaa na kupelekea watu kadhaa waliokuwepo kwenye grupu hilo kunifuata inbox na kunisii nisiweze kumjibu. Nitafikisha ombi hili kwa ofisi ya mwajiri wangu kuandika barua kwenda uongozi wa Simba kama kuna sehemu ama mahala ambapo sikwenda sawa na Haji Manara, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, basi nifahamishwe. Akaweza kuendelea kwa kuandika kwamba Haji amenitishia mara kadhaa nikiwa kwenye majukumu yangu, ametishia kunidhalilisha hata kupitia mitandao Ya kijamii. Watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi sana kwenye kazi hii ya uandishi wa habari za michezo, lakini tunapambana nazo. Lengo la kuunga mkono kauli ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwa tunatakiwa kuchapa kazi. Akaweza kumalizia kwa kuandika kwamba Manara asitumie umaarufu wake, asitumie kivuli chake cha klabu ya Simba kutaka kuwadhalilisha watoto wa kike. Hili halikubaliki na halileti taswira nzuri kwa wadogo zetu wenye ndoto za kuingia kwenye tasnia hii. Hiyo ni moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwepo kupitia habari mbalimbali za kimichezo kuanzia siku ya jana ambapo Haji Manara aliweza kuita press conference ama aliweza kuita mkutano kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na habari za kimichezo, na hasa ilikuwa ni kuhusiana na mechi ya mtani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambapo itafanyika tarehe 3 pale katika uwanja wa Mkapa. Nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi cha kimichezo kati ya Haji Manara na binti Priska ambaye pia ni mwanamichezo ama mwandishi wa habari za kimichezo? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, ungana nasi kila siku hapa hapa katika habari za kimichezo. Mimi ni rafiki yako ambaye naitwa Bongo Star.